Naam, barabara kabisa mtazamaji, kama tulivyokuahidi leo tunazamia mada kuhusiana na BBI, ripoti ya BBI ya leo yaliyozungumzwa ndani, lakini hususan kuhusiana na masuala ya uongozi. Nimekutajia hapo awali kuhusiana na cheo cha waziri mkuu, nafasi ya naibu rais. Je, nguvu zake zitakuwa ni zipi? Kuna vyeo vya mawaziri, jinsi ya kuwachagua sasa, kuwateua, na hatimaye pia kuna cheo cha kiongozi wa upinzani, nafasi yake kuwa katika bunge ili asiwe nje tu akipiga domo na kuwa baridini. Je, ni vyeo ambavyo vimebuniwa ili mradi tu kuzima tetesi za kisiasa, kuwafaidi watu kadha wa kadha ama la? Niko na wananchi wenzangu, tumeazimia kuwa na wageni tofauti. Tuna wananchi hapa huwa wana makali yao na cheche zao za maneno tu katika muktadha na maeneo tofauti wanapozungumza, na upande wa pili pia ninao wageni wengine katika studio zetu. Tunaye katibu mkuu chama cha Third Way Alliance, si mwingine ila Bwana Fred Okango. Tunaye pia wakili Elias Mutuma, amezamia katika masuala ya katiba, anafahamu sana sheria tu na masuala ya katiba, na pia amekuwa hapa kama mgeni wetu akitushauri tu masuala ya sheria. Na vile vile tunaye mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha ODM, si mwingine ila Philip Etale, atakuwa anatueleza tetesi zao hivi sasa ni aidha mabadiliko haya yafanywe katika bunge ama kupitia referenda. Lakini kabla kuanzia hapo, nianze na wananchi kwa kujitaja tu majina moja kwa moja tu, alafu maswali mafupi. Tuanze na wewe.
Naam, kwa majina naitwa Nathaniel. Hayo tu ndio majina.
Naarifu useme majina mawili.
Majina mawili. Naitwa Nathaniel Mong'are.
Na unafanya kazi gani?
Mimi niko katika chama cha ANC na mimi ndiye msemaji wa kundi la vijana katika hilo chama.
Asante sana.
Shukran Nimrod. Kwa majina naitwa Peter Litima. Niko katika masuala ya teknolojia pamoja na uchanganuzi, siasa na fedha.
Teknolojia Naam, Asante sana.
Kwa majina naitwa Mishire Munene Nimrod.
Mishira Munene.
Mishire Munene.
Naam.
Ya, nafanya kazi pale Gikomba. Nafanya mambo ya nguo ya mtumba.
Naam.
Ya.
Bila shaka. Mwisho.
Asante Nimrod. Jina langu ni Njuguna Njohi kutoka kaunti ya Nyandarua.
Naam.
Mimi ni mwanateknolojia na pia ni mwanaharakati wa maneno ya uongozi bora na maneno ya ugatuzi.
Naam. Naam.
Asante.
Moja kwa moja nianze nawe Njuguna, swali langu tu, hivi vyeo ambavyo unaona sasa vimerudi kupitia ripoti ya BBI ni vyeo ambavyo kweli tunavihitaji kama taifa ama ni vyeo vimeletwa ili kutuliza joto la kisiasa tunapokwenda katika uchaguzi, ili mtu afahamu kwamba ukishindwa kuna nafasi nyingine unaweza kuteuliwa ama kuna nafasi ya mpenyo ya kuingia katika masuala ya uongozi?
Kwa kweli Nimrod, hivi vyeo ambavyo vimetengenezwa na hii ripoti ya BBI tunavihitaji. Actually naweza sema tumechelewa kwa sababu hii nchi tumekuwa na uchaguzi ambazo zimekuwa zikigawanya watu sana. Kunatokea vita na chanzo cha hiyo vita ni sababu ule mwenye anashinda uchaguzi, ule rais mwenye anashinda uchaguzi anabeba nyama yote, anabeba keki yote, hao wengine wenye walikuwa nao kwa kiwanja
Kawaida ya kushindana, kuna yule anashinda anakwenda na kila kitu.
Lakini Nimrod, hapa ni Kenya, itabidi tugawane sababu sisi wote we are diverse. Tuko wa kabila 20 na 42 na kila mmoja anataka kuhisi yako ndani ya serikali. Hii keki ya kitaifa lazima igawanywe ndio kila mmoja apate.
Kwa hivyo kwako wewe pendekezo la kuwa na waziri mkuu nafasi yake ni nafasi nzuri.
Na mimi nahisi hiyo nafasi ni mzuri na itasaidia sana. Na kuna wengine wanasema hiyo nafasi imeletwa ndio iongeze mzigo.
Naam.
Ukweli ni kwamba waziri mkuu haongezwi mshahara yoyote. Anakula tu ile mshahara yenye anakula kama mbunge.
Lakini ni gharama ambayo itakuwa inaongezwa kwa mwananchi. Bwana Litima, nafikiri nije kwako niulize kwa rais kupewa nafasi ya kumteua waziri mkuu. Nafikiri ni desturi katika mataifa mengine, lakini hapa kwetu utakuta kwamba kwa yule ambaye anashindwa katika uchaguzi mara nyingi huwa amebeba kura nyingi zinakaribia za yule aliongoza kama rais. Sasa kumfanya tu awe kiongozi wa upinzani katika bunge na kumruhusu awe bunge na hata kuteua kitu kinachofahamika kama shadow cabinet, unahisi kwamba kitatosheleza hasa ukiangalia historia za nchi yetu?
Kwanza kabisa Nimrod, ni vizuri kusema kwamba ndio mataifa mengine yana vyeo kama hivyo, lakini ni vyema tuweze kuangalia hitaji letu kama Wakenya. Tusije tukasema kwamba tunahitaji maybe cheo fulani kwa sababu pengine watu wengine wamedhani kwamba maneno mengine hayajaenda vizuri, so lazima pia wajumuishwe. Nadhani tukifanya hivyo tutakuwa tunakosoa, tunafanya makosa sisi wenyewe. Inatakikana kwanza tuangalie Ikiwa tunasema tuwe na waziri mkuu,
Songeza kipaza.
tuanze na majukumu. Tusije tukasema tunataka kwanza waziri mkuu then turudi chini kwa majukumu. Tutakuwa tunafanya makosa. Kenya ni sawa na vile utakuwa unaendesha biashara yako. Huwezi kuja ukasema wacha nianze na kazi fulani ya juu, utafute mtu juu. Kwanza anza na majukumu ambayo yanahitajika. Jambo la pili, inahitajika ikiwa ni rais atachagua kutoka bungeni, itakuwa ni vibaya sana kusema saizi BBI irudi kwa wananchi, ilhali kumbuka pia kuna fedha ambazo zimetumika. Hiyo ni bilioni 10. Ikiwa itakuwa kwamba lazima irudi kwa wananchi, wananchi waamue, na ikiwa wabunge watahisi kuwa hawana imani na bunge, then itakuwa ni vyema wacha hata rais asichague kutoka bunge, wacha basi wananchi waamue ni nani atakuwa waziri mkuu. Nadhani hivyo ndivyo itakuwa vyema.
BBI imetoka juzi tu, lakini Muchiri, unavyoona ni tofauti ambazo sasa zimeanza kutokea kutoka kwa wale wale viongozi ambao pengine mapendekezo yao mengi ni kwamba walitaka vyeo hivi. Ukisikiza upande wa upinzani ambao sasa si upinzani tena, maana uko ndani ya serikali, na ukisikiza pia tetesi ambazo zinatoka ndani ya serikali kiasi kwamba baadhi ya wanasiasa wamefika kiasi kwamba wanaweza hata kutoa cheche za maneno kwa waziri. Je, unahisi kwamba tunaelekea njia ambayo tulistahili kuelekea na hii BBI, ama unahisi kwamba inaleta tofauti kubwa zaidi?
Bwana Nimrod, Waswahili wanasema chururu sio dondondo. Na ukiangalia katiba vile inavyotoka, BBI ni kama mchezo, BBI ni kama mchezo ya fahali wawili.
Songeza sauti.
Chururu unamaanisha mteremko, mteremko. Dondondo unamaanisha chepe kwa chepe, chepe kwa chepe. Vile tunavyoona BBI saa hii, maoni yao kabla ya ripoti kutoka sio maoni yao ya saa hii.
Ya kina nani? Viongozi ama wananchi?
Viongozi, naongelea viongozi. Kabla ya ripoti kutoka walikuwa naongea ni kama hii kitu itatoka chururu mara moja. Saa hii ambavyo wameanza kuona watu ni kama wanatofautiana, dondondo imeingia. Sasa tunashangaa kama wananchi, tutaamini nani? Walisema prime minister,
Maana tayari kama wananchi pia mna mikondo yenu mnafuata, mnasikiza mtu
tuko na mikondo yetu ya kufanya ndio, lakini unajua kabla sisi tuwe na uamuzi wetu lazima tuwasikize hawa. Lakini ujua wakati wa kusikiza hawa watu kila wakati unaisha. Binadamu pale chini, wananchi pale chini wanaisha. Pale Gikomba anapotoka watu wanachoka. Mara ya kwanza walikuwa wanasema prime minister ambaye atakuja na vipawa vyake na deputy prime minister ambayo haikuwa hivyo na vitu hivyo vingine vyote. Walikuwa wanaongelea referendum peke yake. Hakuna mahali ulisikia mtu akitaja mambo ya bunge. Nimechambua hiyo ripoti nikashtuka. Kuna hizi task force ambayo president anatengeneza. Ukiziangalia na BBI ni kitu sawa. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha hizi proposals zinawezekana zikienda kwa bunge.
kwa mwananchi kwenye bunge.
Ndio.
Naam. Wewe umetokea ANC, nafikiri chukua kipaza sauti tueleze msimamo wako kama alivyosema. Je, inawezekana katika bunge ama referenda?
Kwanza kabisa niseme ile kikosi kazi ambayo kiliundwa na hao viongozi wawili, rais na ule aliyekuwa waziri mkuu, ilikuwa imejumuisha tu wale viongozi wa vyama mbili, ambayo ilikuwa ni ODM na chama cha Jubilee.
Na Jubilee. Kwa hivyo nyinyi wengine mlijihisi mko kando,
Na Kenya iko na vyama 67 ambavyo vimesajiliwa na msajili wa vyama. Kwa hivyo vyama 65 havikuhusishwa kwa ile kamati. Ya pili, tunapozungumzia mambo ya hizi nyadhifa, tunafaa tuzungumzie kwanza tunataka mfumo gani wa uongozi. Tunataka presidential system ama tunataka ule mfumo wa parliamentary system. Kama tunataka venye maoni ya BBI wameweza kuweka katika mapendekezo, ni kwamba tunaenda kubakisha ule mfumo wa presidential system, lakini wameunda ile nafasi ya waziri mkuu. Na huyo waziri mkuu amefanywa kama ni mtu atateuliwa na rais. Mimi kwa maoni yangu na haswa kutoka kwa chama chetu, ule waziri mkuu atakuwa mtu wa mkono wa rais. Sidhani kama yeye atakuwa
supervisor wa minister wengine tu,
atakuwa hivyo. Ukiangalia hata kwa sasa tuko na mtu wa mkono wa rais ambaye anaitwa Fred Matiang'i. Yeye ndiye ana coordinate zile shughuli za serikali kwa wingi. Kwa hivyo kama tungekuwa na mfumo ule wa parliamentary system, waziri mkuu ndiye angekuwa kiongozi wa serikali.
lakini achaguliwe na nani?
Kama achaguliwe na chama ambayo iko na wingi bungeni ama muungano wa vyama ambao uko na wingi bungeni. Kwa hivyo huu mfumo ambao BBI unapendekeza ni mfumo ambao unafanyika katika nchi ya Tanzania, kwa sababu Tanzania wako na waziri mkuu. Unafanyika kule nchi ya Uganda, kwa sababu Uganda Rais Museveni anateua waziri mkuu. So huu mfumo nikiuangalia vizuri, hata nikikumbuka mwaka wa 97 kulikuwa na ile recommendation ilikuwa inatoka katika ile kundi ilikuwa inajiita Interparty Parliamentary Group IPPG, na iliweza kupendekeza mambo mengi, na mojawapo ilikuwa ni ile Constitution Review Commission Act ambayo ilitengeneza ile maswala yalikuja kupitishwa katika ile Bomas Draft ya mwaka wa 2004. So ukiangalia kipengee cha 172 ya Bomas Draft, BBI waliweza kutoa pale hii kipengee ya kuweza kuteua waziri mkuu.
Naam, asante sana Nathaniel. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu. Nataka kuelekea upande wa pili, lakini kabla ya kuzungumza sana hapa naarifiwa tutakwenda mapumzikoni, alafu pia nitakuwa tunacheza, mwelekezi wangu atakuwa anaweka hewani tu baadhi ya matamshi kutoka kwa viongozi. Je, itakuwa ni referenda ama tunaweza kufanya mabadiliko haya kupitia mfumo wa bunge? Na je, mabadiliko kwanza yatakubalika ama vile vile yatakataliwa na wananchi? Usiondoke hapo ulipo, nitakuwa narejea na Bwana Fred Okango, Philip Etale na wakili Elias Mutuma. Naam, barabara kabisa. Karibu tena kwenye Sema na Citizen. Tuko ngangari hapa, tumezamia masuala ya BBI. Kabla ya kuendelea mbele zaidi, je, BBI ripoti yake, mabadiliko haya yaliyopendekezwa yakishasikizwa na wananchi, maoni zaidi kutolewa, je, masuala haya yatekelezwe ama yaweze kufanikishwa kupitia bunge ama kura ya maamuzi kupitia kwa wananchi? Hebu tusikize viongozi.
Say that this process must be people owned. It will not be taken to parliament. It will go to the people at the end. The people of the Kenya are the ones who will decide what to do with that report.
Which part of this report inahitaji kupelekwa referendum? Mbona sisi hatujaona? Si mtueleze. Na mkitueleza ni sehemu fulani na fulani na kweli inahitaji kura ya maoni, tutaenda kwa kura ya maoni. What is the problem?
It has no way of coming to parliament. Wacha ikae pahali ko. Unajua kuja bunge lazima John anaweza kuambia I must approve. Sasa kama mimi nimwambia haina njia, sasa hii mingine si mambo eh? Kwa hivyo ikae huko hiyo.
Naam, ninao wangwana hapa wametokea vyama tofauti. Tunianze nawe Philip Etale kama mkurugenzi wa masuala ya mawasiliano katika chama cha ODM. Msimamo wenu ni kwamba kura ya maamuzi. Kwa nini mmeshikilia msimamo huo mpaka imefikia kiwango kwamba tumemwona aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga akisimama kidete kwamba isipofanyika hivyo haitafanyika kwa njia nyingine, na wafuasi wake pia Gavana Ali Hassan Joho, mbunge John Mbadi pia wanashikilia msimamo huo. Kwa nini msimamo huo mkali?
Sio msimamo mkali, ndugu Nimrod. Manake shughuli hii ya BBI ilikuwa ni shughuli ambayo ilianzishwa kwa wananchi wenyewe. Ilikuwa people's owned project. Ndiposa ulipata kwamba lile jopo kazi au kikosi kazi ambacho kilibuniwa kutembea kupokea maoni kutoka kwa wananchi na washikadau kutoka sekta mbalimbali, kiliweza kuzuru maeneo mbalimbali ya taifa la Kenya na vile vile kufanya vikao pale KICC. Hapakuwa na mbunge yoyote ambaye labda ni shughuli ambayo imetoka bungeni, japo kulikuwa na wale wabunge ambao wameteuliwa katika kikosi kazi hicho. Ilikuwa ni shughuli ya kupokea maoni kutoka kwa wananchi. Sasa wajua jinsi ambavyo spika wa bunge anavyosema, wajua kuna kanuni za bunge kama standing orders ambazo zinaelekeza jinsi ambavyo ripoti inapaswa kufika pale bungeni, na standing orders zinasema kwamba kamati ya bunge ambayo inahusika na mambo fulani lazima ifanye uchunguzi wake kama vile BBI ilivyofanya. BBI sio kamati ya bunge. So ripoti kama hiyo inapaswa kufikishwa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya bunge, na hiyo sio kamati ya bunge ambayo ilifanya hivyo, ni kikosi kazi ambacho ni cha nje. Kwa hivyo that's a people's owned process. Ndiposa tunasema kwamba ripoti ambayo ilitolewa siku ya Jumatano iliyopita ni ripoti ambayo imetolewa na BBI, lakini kila ambacho viongozi wanasema, wanasisitiza ni kwamba ripoti hiyo iregeshwe kwenye wananchi waweze kuisoma. Ndio maana unasema kila mwananchi apate nakala ya hiyo ripoti aweze kusoma na kuichanganua mwenyewe ili aweze ku understand.
Kwa hivyo msimamo ni kwamba kura ya maamuzi peke yake ndio inaweza ku.
Ndivyo hivyo.
Kuhakikisha kutekelezwa kwa ripoti hii.
Katiba inasema katika kipengee cha 256 ama 257 kwamba kuna vipengee fulani katika katiba ambavyo vinapaswa kufanyiwa referendum.
Kule Bomas tulisikia semi nyingine kwamba baada ya watu kusoma ripoti hii kutateuliwa tena tume nyingine, wakasema technocrats kuja kupiga msasa. Sasa swali ni je, kwani kuna mengine ya kuongezwa?
Ile ilikuwa jopo kazi. Sasa hii technocrats ni timu ya wale sio technocrats, wale technical team ambayo inahusisha mawakili kama ndugu yangu hapa na watu wengine ambao wana ufahamu wa masala mbalimbali katika kuna wale wataalamu wa masala ya devolution, uongozi, governance, kuna wale walio na experts katika mambo ya economy, unaona?
Naam, naam.
Kwa hivyo wakija pale waweze kuelekeza wananchi jinsi ambavyo tutapata ripoti kamilifu ambayo itapelekwa kwenye wananchi kama mswada ili waweze kuipigia kura katika referendum.
Asante. Italia, umeanza kwa kusema kwamba hii ilikuwa kazi iliyofanywa na wananchi, lakini umemsikiza Bwana Nathel pale anasema kwamba inaonekana ni mchakato wa vyama viwili tu, chama cha ODM na Jubilee, na nataka baadaye uje umjibu yeye na yeye pia aweze kukueleza mengine, kwa sababu wanahisi kwamba vyama vingine havikuhusika katika masuala ya kutoa maoni na kadhalika, ama hata kama vilihusika vimeona kwamba mapendekezo yamewekwa pembeni. Fredrick Okango, nafikiri nianze na wewe kwa ucheshi kwamba wakati mkisukumana na punguza mizigo, wale waliowaunga mkono sana ni wale tuliowafahamu sasa hivi kama Tangatanga, jumuiya wale viongozi walioko ndani ya Jubilee ambao wanamuunga naibu rais William Ruto katika mkondo tofauti na ule wa Rais Uhuru Kenyatta, kwa kuwa waliambatana na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Naam, naam. Naam.
Sasa swali ni je, katika ripoti ya BBI muko wapi? Muko na Tangatanga bado ama mmeruka ama hamjui mko wapi sasa hivi?
Wajua pengine
Maana unajua Waswahili wanasema nikune mgongo na mimi pia nikukune ninapoweza, sio?
asante Nibro, pengine nikukosoe kidogo tu. Mchakato wa punguza mzigo uliungwa mkono na Wakenya, sio kikundi chochote cha kisiasa. Wakenya wale ambao walikuwa wanaunga mkono ni Wakenya, na ndio maana tulipata zile sahihi.
Je, baadhi hao Wakenya walikuwa Tangatanga ama hawakuwa Tangatanga?
Siwezi kusema walikuwa tangatanga kwa sababu mimi sijaona chama ambacho kinaitwa tangatanga, lakini mimi nimejua Wakenya ambao waliunga mkono mchakato wa punguza mzigo na bado wanazidi kuunga mkono. Manake mwezi huu tutakuwa tunaizindua rasmi PMK, ile punguza mzigo Kenya. Lakini nikizungumzia tu,
Ambayo ni vuguvugu lingine ama nini? Maana ule mswada hatuwezi kujadili tena, sio?
wajua tulipata maoni kutoka katika bunge za kaunti 47. Tukapata maoni tena kutoka kwa Wakenya, wakatuambia kwamba tungependa kuona haya katika mchakato huu. Jameni, myarekebishe kisha muirudishe, tutaiunga mkono, tutapitisha wakati huu.
Tueleze hali halisi sasa baada ya kuona ripoti ya BBI na msimamo ambao mmeweza kuona kutoka upande wa ODM na Jubilee ambayo ndani inaonekana kuwa na mianya.
Nishaisoma vizuri ripoti hiyo, lakini la kushangaza ni kwamba baada ya miezi 16 tumepewa ripoti ambayo haiwezi, sio matarajio ya Wakenya, kwa sababu tuliambiwa kuna mambo makubwa yanakuja ambayo yatarekebisha zile shida ambazo tuko nazo, lakini hatujayaona. Hiyo ripoti, hakuna tofauti ya ripoti tuliyopewa yale mapendekezo na kutekeleza yale ambayo yako katika katiba ya Kenya ya mwaka 2010. Kwa mfano, tumeambiwa kwamba kuna wale wafanyikazi wa serikali ambao hawafai sasa kufanya biashara na serikali. Ukiangalia katika katiba ya Kenya leo, tunasema mgongano ile wa riba bado umetekelezwa pale. Inasema wewe ikiwa ni mfanyikazi wa umma, yale ambayo unatenda hayawezi kuenda kinyume na mahitaji ya ofisi yako. Yapo katika kipengele cha 55. Tukaambiwa pia kwamba kuna zile maadili ya kitaifa, national values. Ripoti inapendekeza kwamba tujiangalie katika kipengele cha 10 tuko na yale national values ambayo tumeshindwa kuyatekeleza. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu, hii ripoti kuna mambo mawili. Aidha hii ripoti ni gushi, kuna ripoti nyingine ambayo wanataka kutuletea, au hii ripoti ilikuwa mambo ya kisiasa ili kuendeleza siasa za mwaka 2022. Lakini la muhimu ni kwamba ripoti haijatekeleza au haijaorodhesha wazi jinsi itakavyoleta suluhu kwa zile shida ambazo mwananchi wa kawaida anazibeba. Shida hizo za moja ni kwamba huduma za serikali.
Hebu nisikize mwananchi. Nieleze kwa kifupi tu. Nafikiri Kwa kifupi tu wacha nisalie na wewe, lakini pengine maoni kidogo tu, maanake nataka nisikize maoni tofauti.
Naam, naam, naam.
Muliweza kusoma pengine Punguza Mizigo, mswada ulioangushwa, lakini ulikuwa na maswala mengi ukilinganisha tofauti zake na BBI. Je, kuna maswala ambayo yako pale ndani ambayo kidogo mnahisi kwamba yangekuwa busara kuzingatiwa hasa kutoka kwa Punguza Mizigo?
Bwana Nimrod, ningependa kusema kwanza mimi nilikuwa pale Bomas wakati hii ripoti ya BBI ililetwa rasmi na rais. Kitu cha kwanza ambacho rais alitutahadharisha ni kuwasikiza wanasiasa na mawakili, sababu hawa ni waongo.
Hata wakili hujamsikiza bado.
Huyo huyo na Okongo ni wakili ama si wakili?
Ni wakili.
Ni wakili lakini hujamsikiza bado maoni yake.
Rais alituambia sisi kama Wakenya tuisome hii ripoti, tuimiliki.
Naam. Lakini kupata ushauri sidhani kama ni kitu kibaya.
Na naja hapo Nimrod. Rais alituambia tuisome sisi wenyewe, tuimiliki, tuijadili sisi wenyewe huko manyumbani kwetu. Hana imani na viongozi ama wanasiasa waliopo sasa hivi.
Lakini tatizo, na tusemezane ukweli, tatizo la mwananchi ni kwamba licha ya kuwa anasoma bado anasikiza, kama alivyosema Muchiri, bado anasikiza sauti za mwanasiasa na mwongozo atakaompa.
Pale Bomas tulijadiliana na tukasema kwamba shida ya Wakenya ni viongozi hao hao ambao walikuwa hapo Bomas. Kwa hivyo hatuwezi waamini watusomee hii ripoti, tutaisoma sisi wenyewe. Na wakati wa referendum ukifika, haitaenda bungeni. Hao wabunge tumeona ni watu walafi na watu ambao wanaweza hongwa rahisi wageuze msimamo ile wananchi wanataka. Tuliona wakati kulikuwa inasemekana sukari iko na mercury, wabunge walihongwa ndani ya choo.
Correct.
Kweli.
Na hao wabunge ndio sasa hivi Deputy President Ruto anasema hao wabunge wapelekewe hii katiba ya BBI kwa bunge wapige kura. Hatuwezi kubali. Huyo huyo Ruto ndiye anaambiwa kwamba inasemekana ameiba pesa amefyonza mali ya Wakenya.
Kama huna ithibati ya kusema mambo, pengine usigusie mambo ambayo
Lisemwalo lipo ama linji ya nilaja. Wazungu wanasema in every rumor there is a degree of truth.
sawa.
Anasema hiyo kitu ipelekwe bungeni ili wahonge hao wabunge.
Naam, Litima, sasa twende kwako.
Hatuna imani.
Okay, nadhani ni vizuri tukubaliane hapa. Kuna baadhi ya sehemu za matamshi ya wanasiasa ambayo tumejadili, ambayo umeonyesha
Na baadhi yao wale pale wawili nafikiri unaweza kuwaelekeza maswali ama gumzo kwa Frederick na Bwana Itali.
kweli kabisa. Jambo la kwanza ningependa kuambia wanasiasa wote, Wakenya tumechoka na wasituletee mchezo. Ni vizuri tukubaliane. Itakuwa ni vibaya sana kusema kwamba BBI lazima irudi kwa wananchi, lazima tukuwe na referendum, ilhali hatujajadili maswala haswa ambayo yanatakana tushughulikie. Tungeanza na maswala yenyewe, tukuje tuseme ikiwa tutakuwa na waziri mkuu na atakuwa bungeni na atachaguliwa kutoka kwa bunge, then inamaanisha hatuhitaji nini? Referendum. Lakini ikiwa tutasema kwamba baadhi ya kazi za waziri mkuu zitaguzwa ama zitatoka kwa zile za rais, inamaanisha tunahitaji nini? Referendum. Now, jambo ambalo linatakana tujue ni kwamba ikiwa wanasiasa wenyewe wanasema hawana imani, na nadhani nitakuwa na nukuu Mbadi wakati aliposema kwamba yeye mwenyewe ni mbunge na haamini kwamba wabunge wanaweza kuja na hiyo position, automatically anamaanisha pia kuwapatia nafasi tutoe prime minister kwao itakuwa ni jambo la kosa sana.
Na haamini kwamba kuna wabunge Naam. Naam. Zuia hapo kidogo, Muchiri na Bwana Nathaniel nitakuja kwenu. Nataka nirudi kwake wakili na pia Fred na Bwana Itali. Wakili, ukiangalia cheo cha waziri mkuu kama kilivyokuwa ama kubuniwa wakati wa tanda belua la kisiasa tulivyoshuhudia, nafikiri mwaka 2008 kama sikukosea. Cheo hicho kilitokana na maazimio ya kuleta amani. Kwa hivyo ikabidi kwamba kuwe na rais ambaye alishinda uchaguzi na kiongozi ama waziri mkuu kutoka chama ambacho kilishindwa. Kwa hivyo nafikiri ikawa ni sawa na kugawanya nyadhifa, ikawa ni sawa, ni cheo kikubwa. Kwa kuwa ungemuona waziri mkuu ungemuona ni mtu mkubwa, unamlinganisha sawa na rais wakati huo akiwa Rais Mwai Kibaki. Safari hii ni tofauti. Cheo cha waziri mkuu kinaonekana ni kama hakitakuwa na uzito kama ilivyokuwa wakati ule. Je, unahisi kwamba ODM kwa upande mmoja inahisi kwamba kwa kufanya vile, kwa kukubali maoni haya, inahisi kwamba imechezwa shere? Maanake itakuwa si sawa na waziri mkuu aliyekuwa kwa wakati huo ambapo mnagawana mamlaka na ametoka katika chama cha upinzani. Safari hii itakuwa ni rais mwenyewe kumteua, kwa hivyo atakuwa anafanya majukumu yake chini ya rais.
Asante. Niseme hivi, kama mtaalamu wa masuala ya katiba, Siamini ya kwamba hawa wataalamu wamekaa chini kwa muda wa miezi 16 na kupata maoni ya Wakenya na kutupatia ripoti ambaye wametupatia, kwa sababu ubadilishaji wa katiba si kwa hii hali. Tunapaswa kubadilisha katiba ndio tushughulikie masuala ambayo yanatuhusu sisi wenyewe. Ukiangalia ile ripoti haijatuambia haswa ni namna gani ambavyo tunaenda kusuluhisha zile shida. Na kujibu swali lako, wadhifa wa waziri mkuu kama tunauweka katika katiba, tunauweka ndio iweze kutusaidia namna gani? Ukiangalia ripoti ambayo imeletwa katika
Maana kama ni kuiweka ili kutusuluhishia matatizo ya kisiasa, nafasi hii itakuwa haina umuhimu, sio?
itakuwa haina umuhimu wote. Ukiangalia ripoti ambayo imeletwa, yule ambaye anaitwa waziri mkuu ni waziri mwingine ambaye ametoka kwa chama ambacho kinatawala, kwa sababu kama ni rais ambaye anamchagua, basi hiyo imeletaje suluhu ya kugawanyisha
Wengine nimesikia wakifanya ucheshi, ni kama sasa hivi kufanya ucheshi na kumwambia ampe cheo hicho Raphael Tuju ambaye hana cheo kamili sasa hivi kama waziri, sio?
kabisa. Na tena niseme hivi, ukiangalia ile report ina contradiction. Wakati tunasema ya kwamba kuwe na leader of opposition ambaye atakuwa ni yule ambaye amepata nambari ya pili katika kura, kwa hivyo huyo atakuwa automatically anakuwa nominated, anakuwa member of parliament.
Uchaguzi
Na sasa prime minister pia na yeye anatoka kwa chama ambacho kiko na wengi, kumaanisha ya kwamba kama kutakuwa na scenario kama ya 2008 ambayo chama ambacho kina wabunge wengi ni chama ambacho kiko opposition, ni kumaanisha tutakuwa na leader of opposition ambaye ametoka kwa opposition na pia prime minister anatoka kwenye. Sasa rais atakuwa na nini ya kumweka comfort ya kumchagua mpinzani wake kama prime minister wa kusimamia serikali.
serikali. Naam. Philip Etale, najua mlikuwa mstari wa mbele katika mchakato huu kama ODM, manake ndio ulikuwa maagano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na vile vile kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Je, haya ndio yalikuwa matarajio yenu katika BBI ama kidogo mnahisi kwamba mchezo haukwenda kama mlivyotarajia?
Sitasema mchezo ukwenda tulivyotarajia, lakini nitapenda kumuunga mkono wakili hapa kuhusiana na jambo ambalo ameleta hapa kwamba kuna michakato fulani katika ripoti hii ambayo inapaswa kupigwa msasa na kufanyiwa marekebisho. Ndio maana tunasema ripoti hii iregeshwe kwenye umma kwanza, waweze kutoa maoni, waweze kuichambua, wananchi wasome, kisha ile technical committee ambayo itaundwa iweze kupokea maoni hayo na kuweza kutoa refined document ambayo itakuwa sasa mswada ambao tutapeleka kwenye wananchi. Nimesikia naibu wa rais akisema kwamba ni kitu gani katika katiba hii ambacho kinapaswa kupelekwa kwenye referendum. Wajua, devolution is a constitutional function katika katiba yetu, na kwamba anything ambayo iko katika katiba na inapaswa kufanyiwa marekebisho, wakili anaweza kuniunga mkono hapo, lazima ipitie katika referendum. Na kuna hiyo devolution, kuna mambo kama
Nafikiri ajenda zilikuwa kama 9 hivi, inclusivity.
upande wa divisive elections, yani ile ambapo kuna uchaguzi, swala la IEBC. IEBC, tume ya IEBC cannot be enacted through parliament. Lazima ipite kwenye wananchi watoe maoni yao, jinsi ambavyo walifanya katika katiba ya 2010. Wananchi waende waichambue, waseme tunataka hivi. Pendekezo ambalo limetolewa katika ripoti hino kwamba lazima chairman wa IEBC awe ndio CEO pia, ili kusiwe na ule mvutano wa kikazi pale katika commission, na kwamba returning officer asimamie uchaguzi mmoja kisha mwingine atapata nafasi nyingine katika uchaguzi mwingine. Kwa hivyo mambo kama hayo lazima yapitie kwenye wananchi waweze kuitia tik ili iweze kukua katika katiba yetu.
Namuona Bwana Fred Okango hapa anatingisha kichwa tu, sijui kama na wengine kule wana yapi ya kusema, lakini tunakwenda mapumzikoni kidogo tu. Tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia mengine pia, mbali tu na haya masuala ya uongozi, jinsi ya kuteua makamishna wa IEBC, manake wale ndio husimamia uchaguzi wa urais humu nchini na mchakato mzima tu wa masuala ya uchaguzi, na vile vile tutakuwa tunazungumzia uteuzi wa mawaziri. Je, kuna busara yoyote kuwa na mawaziri nusu yao wanateuliwa kutoka bunge na nusu yao wanakuwa ni wachapakazi kutoka taaluma mbalimbali? Yupi atakuwa mchapakazi, yupi atakuwa anazungumzia masuala ya bunge na kuhusika tu na masuala ya mashinani? Yote hayo tutakuwa tunayajadili ndani ya Sema na Citizen. Usiondoke hapo ulipo.